Linaloendelea, scout wanamvalisha scarf Mheshimiwa Naibu Spika. Na scout wetu ni warefu kabisa, wamejitahidi kufikia kimo cha Mheshimiwa Naibu Spika. Makofi kwa vijana wetu, wamefanya kazi nzuri sana, lakini pia makofi mengi kwa Naibu Spika. Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Linus Mwaitega, ni afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji mdogo Makongorosi, ndiye ambaye nasimamia ujenzi wa kituo cha afya cha Makongorosi. Kile kituo mpaka kukamilika kwake kilikadiriwa kutumia shilingi milioni 487, lakini mpaka sasa zimetumika shilingi milioni 187 kwa kina wachangiaji kadhaa ambao wamefikisha pale. Mamlaka yenyewe ya mji mdogo Makongorosi imechangia shilingi milioni 110. Halmashauri ya wilaya ya Chunya imechangia milioni 22,400,000. Wadau mbalimbali wamechangia shilingi milioni 12. Wananchi wamechangia shilingi milioni 11. Kwa sababu sina, naweza nikawa nimesahau katikati, lakini jumla inakuwa milioni 187. Lengo la kukamilisha mradi ule ni kwamba mwaka wa fedha 2000 na mwaka huu wa fedha unaokuja kufikia mwezi wa 6 tarehe 30 kile kituo kimeanza kufanya kazi kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Kwa hiyo juhudi zinaendelea, wananchi wetu wanaendelea kujitoa, kuchangia na wadau mbalimbali. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Tulia kwa kazi aliyokuja kufanya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2019. Aliweza kuendesha harambee ambayo tulipata ahadi pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 64. Mpaka sasa fedha ambazo zimetumika za Mheshimiwa Tulia kwa ile harambee, kwa mujibu wa taarifa nilionayo, ni shilingi milioni 25 na laki moja. Juhudi za kuwafuatilia wale ambao waliahidi zinaendelea, lakini pia na wadau wengine walichangia. Ofisi ya mkuu wa wilaya ilichangia na taasisi mbalimbali zilichangia, hivyo kuleta jumla ya fedha hizo ambazo nimezitaja.
Majina yangu naitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo ni siku maalum sana kwenye wilaya yangu. Kipekee kabisa tuna furaha sana wanawake wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo wanawake wa wilaya ya Chunya, hususani waandalizi wetu wanawake wa mji mdogo wa Makongorosi, wameweza kuandaa siku maalum kabisa katika kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Na siku ya leo tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kuungana na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Ameweza kufika wilayani Chunya, eneo hili la Makongorosi, akiwa ni mgeni rasmi na amealikwa kwa upendo kabisa, upendo mkubwa sana ambao wakina mama wa Chunya, wakina mama wa Makongorosi, vitongoji vyote na viunga vyake vya wilaya ya Chunya vimeendelea kumuunga mkono juhudi na jitihada mbalimbali ambazo Mheshimiwa Naibu Spika amekuwa akizifanya mahala mbalimbali katika Tanzania hii. Kipekee mwaka jana Mheshimiwa Naibu Spika alifika hapa Chunya na akaweza kuendesha harambee maalum kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Makongorosi. Kwa hiyo siku ya leo wanawake wakapenda kuendelea kuungana naye ili waweze kuja kumuonyesha Mafanikio ya ile harambee na kwa kiasi gani ile harambee aliyoifanya yeye iliweza kuchangia kwa sehemu kubwa sana.
Nilikuja kama mgeni rasmi kwenye hii sherehe ya siku ya leo ambayo wilayani Chunya imefanyika mji mdogo wa Makongorosi, na nataka nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana wanawake wa Chunya kwa juhudi kubwa sana wanayofanya katika kujiletea wao wenyewe maendeleo, lakini pia maendeleo kwa ujumla ya kijamii. Na moja wapo kati ya mambo makubwa sana ambayo yameanzishwa na kina mama wa mji mdogo wa Makongorosi sasa wakiungana na wanawake wengine wa Chunya ni kuanzisha huu ujenzi wa kituo cha afya cha Makongorosi. Wamefanya kazi nzuri na niipongeze na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango mingi ambayo wametoa. Mingine imepita halmashauri, mingine wametoa serikali kuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameendelea kushiriki kuhakikisha ujenzi wa kituo hiki cha afya unakamilika, kwa sababu kama tunavyofahamu mji mdogo wa Makongorosi una watu wengi, kwa hivyo zahanati haiwezi kuwahudumia. Ndio maana kina mama hawa wakaona ngoja tujenge kituo cha afya, halafu waone namna ambavyo huduma za afya zitakuwa zikitolewa. Kwa hiyo wao walianza, halafu wadau wengi mbalimbali wameungana nao. Kwa hiyo ninawashukuru sana, siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini wote tunawashukuru kwa ujumla wao. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu katika kituo hiki cha afya ramani waliokuwa nayo na mipango waliokuwa nayo ilikuwa haihusishi, kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa fedha, ilikuwa haihusishi sehemu ambayo mama anaweza akalazwa ama sehemu ambayo anaweza kufanyia upasuaji kama anahitaji hiyo huduma. Maanake ingemtaka huyu mama atembee mwendo wa kilomita 39 kuelekea Chunya mjini ili apate hiyo huduma. Kwa hiyo kina mama kwa kweli wanafanya kazi nzuri na mimi nawaunga mkono. Na mwaka jana pia katika sherehe kama hizi hizi ndo alianzisha harambee, lakini tayari wananchi na halmashauri walikuwa tayari wameshachangia na ujenzi umeanza. Kwa hiyo tulifika pale, hata mimi mwenyewe nilishiriki kwenye kujenga, lakini naona mambo sasa ni mazuri, kituo cha afya ujenzi unaendelea vizuri, wameshapaua mabati tayari yako pale. Niwapongeze sana wanawake wa mji mdogo wa Makongorosi, lakini pia wanawake wa Chunya kwa ujumla. Na ninaposema wanawake, wanaume wasijisikia vibaya, ni kwa sababu wazo hili lilitolewa na wanawake, lakini wanashirikiana kwa karibu kabisa na wanaume na wadau wengi kwa kweli waliotoa fedha nyingi kabisa, wengi ni wanaume. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia alipokuja Mheshimiwa Rais kutembelea wilaya yetu ya Chunya, tulimuomba fedha shilingi yeye sasa tulipomuomba kumalizia hicho kituo akatuahidi milioni 200 na tunasubiri kwa hamu hizo fedha ili tuweze kukamilisha hicho kituo. Lakini pia alituahidi Mheshimiwa Rais kuhusu hospitali ya wilaya, nayo tunasubiri, lakini tumeambiwa mchakato unaenda vizuri na hizo fedha zitakuja. Kwa hiyo hatuna shaka Mheshimiwa Rais ahadi yake itatimizwa. Jambo lingine ambalo pengine kwa niaba ya kina mama wa wilaya ya Chunya kwa ujumla na hasa mji mdogo wa Makongorosi, ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakati alipokuja aliwaomba wakandarasi wanaojenga barabara ya mji mdogo wa Makongorosi mpaka Chunya mjini kuchangia kwenye hicho kituo cha afya, na wao wakasema watajenga wodi ya kina mama, lakini pia na sehemu ya kufanyia upasuaji, jambo ambalo utekelezaji wa hiyo ahadi yao umeshaanza. Wameshajenga hilo eneo na limeinuka na hilo jengo linafikia sasa hatua ya lenta. Kwa hiyo tunaenda, tuko kwenye hatua nzuri, lakini hata hivyo kituo hakijakamilika bado, ndio maana tuko katika kuendelea kupokea michango. Kwa hiyo niwaombe wadau wasichoke kuchangia, na hata leo nimepokea michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na halmashauri, mwenyekiti hapa ametoa fedha. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini tuendelee kufanya hivyo, kuwaunga mkono hawa kina mama ambao waliguswa na hili wazo na pia wananchi wote wa mji mdogo wa Makongorosi kwa zoezi hili zima. Siku ya leo nimepata nafasi ya kupita pale. Kwa kweli uhitaji bado ni mkubwa wa vifaa mbalimbali. Niwaombe wananchi tuendelee kushirikiana, na siku ya leo nawashukuru wote wale ambao walichangia mwaka jana na sasa wameendelea kuchangia. Na mimi niwaombe wale ambao walikuwa wameahidi, ambao hawajatimiza bado ahadi zao, basi watimize ahadi zao. Mimi mwenyewe kama mgeni rasmi nashukuru, mimi nimetimiza ahadi yangu, ndio maana jengo pale wameweza kuwezeka. Kwa hiyo kwa upande wetu na mama wa mji mdogo wa Makongorosi, Siku ya leo mimi nimekuja na zawadi, sio kwa ajili ya kituo, lakini nimekuja na zawadi ambayo itawawezesha hawa kina mama sasa kuweza kutoa mchango mkubwa zaidi tutakapokuja siku nyingine kwenye harambee, kwa sababu ujenzi haujakamilika na tunatamani ukamilike haraka. Kwa hiyo siku ya leo tutawakabidhi mradi mdogo ambao utawasaidia, wakiuendeleza sana huo mradi, basi wataweza kuchangia hata maeneo mengine. Maana kwa sasa ni kituo cha afya ndio, lakini kikikamilika watu wa Makongorosi bado wanaongezeka, na kwa hivyo mahitaji yataendelea kuwa makubwa. Na hata wakati nikija leo nimekutana na wanafunzi huko njiani wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hawa kina mama kwa mfano huu walioonyesha mzuri, naamini wanaweza kufanya vizuri zaidi wakiendelea kufanya miradi mingine na shughuli zao binafsi. Kwa hiyo siku ya leo nitawakabidhi hawa kina mama vitenge 100 kwa ajili ya nitawakabidhi vitenge 100 ili waviuze hivyo vitenge, alafu wakishamaliza kuuza wakirudi kwangu sawa, lakini kama hawakutaka kurudi kwangu pia sawa, mimi nitawaelekeza wapi vinapatikana ili waweze kuagiza waendelee na huo mradi wa kuuza hivyo vitenge. Halafu naamini mwakani tutakapokuwa tunasherehekea sherehe za kina mama, hata kama sikupata fursa ya kuja Makongorosi, watakapokuja wao kwenye sherehe za mkoa, basi watatupa hadithi nzuri kwamba wametoka hatua gani, wamefika hatua gani wao kama kina mama wa mji mdogo wa Makongorosi. Pamoja na hivyo vitenge, kwa sababu mradi lazima uanze sasa, pia mimi kwa siku ya leo nitawachangia shilingi milioni 1, alafu nitawakabidhi na hivyo vitenge. Kwa hiyo natarajia, kwa sababu wao ni wataalamu wa biashara, kwa hiyo naamini wataenda vizuri kwa haraka zaidi, kwa sababu jana kama nilivyosema ilikuwa ni sikukuu ya wanawake, lakini tulipata fursa ya kusikia hadithi nzuri kutoka kwa kina mama ambao tuliwawezesha mwaka jana. Kama kuna mama ambaye aliomba mtaji wa 10,000, sasa mama anaweza kusema ana 100,000. Hiyo ni hadithi nzuri, maana yake amesonga mbele. Na kuna mama ambaye alipewa 50,000, sasa ana mtaji wa 500,000. Kwa hiyo ni hadithi nzuri, na mimi nataka kuamini kwa vitenge hivi 100 watakavyokabidhiwa leo na shilingi milioni 1, mtasikia hadithi nzuri zaidi mwakani, na kwa hivyo wataweza kuchangia maeneo mengine ya maendeleo.